Kijiji cha Muono, sehemu ya 38. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii yote unaweza kuipata kwenye YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 37 tulisha pale ambapo wakati Selunga ameelekea kule ambako alikuwa anakujua mwenyewe usiku wa saa 2, Bimshamu alikuwa anaelekea ndani na binti yake Salama. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 38. Wakarejea pale sebuleni na kuendelea kula chakula walichokuwa wamekatisha. Selunga akiwa njiani, lengo lilikuwa ni kwenda kwa babu usiku ule ule, lakini nafsi ilikuwa inamwamuru kwamba arudi nyumbani. Nafsi yake ilikuwa inakataa. Mara baada ya kujifikiria kwa muda mrefu, ilibidi ageuze akijiambiza kwamba ataenda asubuhi. Bali tembea kwa mwendo wa haraka haraka kurejea nyumbani, huku sauti za ndala alizokuwa amevaa miguuni mwake zikimsindikiza kwa shangwe. Akafika nyumbani na Maria alimkuta Bimshamu peke yake ameketi. Mkewe alikuwa ameshaingia chumbani tayari. Alikuwa ameamua kurudi Selunga nyumbani, alikuwa ameahirisha safari yake kwenda kule kwa babu. Oh, baba huyo! Alipokelewa na sauti ya Bimshamu ikimtazama kwa tabasamu. Selunga hakuzungumza jambo lolote, akataka ampite, lakini Bimshamu akaita. Aliweza kumuita Selunga. Selunga alikuwa anahitaji kumpita pale ukumbini Bimshamu, lakini akaitwa. Baba. Selunga akageuka. Una nini lakini? Mbona leo sioni ile furaha yako? Selunga huku akiwa anajisonya sonya akaketi kwenye kizingiti cha mlango wa chumba chake. Bimshamu alibaki akiwa anamtazama tu kwa makini. Alikuwa anamtazama tu. Mama, kuna watu wanatuchezea na familia yangu. Selunga alizungumza akiwa ameinamisha uso wake chini. Una maana gani? Yako mengi tu mama, lakini ambalo hata mwenyewe unaweza kuliona ni hili la kuishi zaidi ya miaka 10 sasa na mke wangu mama. Lakini mpaka leo hakuna dalili za mimba wala kujitapisha. Na hospitali tulienda, wakasema kwamba mke wangu na mimi hatuna matatizo. Sasa huoni kwamba kuna watu wanatuchezea hapo? Haoni mama, lakini sio hilo tu. Kuna mambo ya ajabu mengi yanatutokea humu ndani. Yaani wanavumilia tu. Bimshamu akamtazama Selunga kwa makini, bali mtazama kwa makini Selunga. Kwa hivyo mwanangu, nataka useme kwamba ni nani hao wanaokuchezea. Siwajui mama, siwajui, lakini nadhani watakuwa hawatoki mbali. Unamaanisha kwamba mimi ndio ninayewachezea? Hapana mama, hapana, sijasema hivyo. Kumbe una maana gani unaposema kwamba hawatoki mbali? Mama, ninavyosema kwamba hawatoki mbali, inawezekana kwamba wakawa ni majirani ama yeyote anayeifahamu familia yangu pia. Ni siku nyingi sana na kuangalia wewe unadharau sana. Na unaniona kwamba ninavyoishi kwako labda na shida sana. Alikuwa anazungumza Bimshamu kwa akiwa anajinyanyua na kupandisha sauti. Sasa kwa taarifa yako, ninao watoto wa kiume wenye nguvu kushinda hata wewe. Yaani nafikia hatua ya kuniita mimi mchawi? Ya Selunga baba, japo umezidisha, umezidisha kabisa. Selunga akabaki amedua huku asijue ni kwa sababu gani mama mkwe wake amemtumbukizia maneno mdomoni ambayo yeye hakuyasema. Bali alikuwa anashangaa tu Selunga. Alikuwa anashangaa sana. Bimshamu akaendelea kubwata akienda huko na kurudi kule. Hoja ilikuwa ni kwa sababu gani mkwe wake kamwambia yeye kwamba ni mchawi. Salama naye akatoka chumbani alipokuwa ameingia awali mara baada ya kusikiliza ule mzozano. Salama pia aliweza kutoka. Mama, alimuita mama yake kwa nguvu kumzuia kuyasema yale yote aliyokuwa anayazungumza. Niache. Nasema hivi, niache nimpe yake, maana muda mrefu sana nimemuona mara akienda kwa waganga, mara analeta dawa ndani. Ana maana gani? Hapo maana yake si kwamba anatuona sisi wachawi. Selunga kabaki kinywa wazi akijiuliza maswali kichwani kwamba mama mkwe wake ameyajuaje yale yote wakati alikuwa akifanya kwa siri. Alikuwa anajiuliza vile Selunga. Alikuwa anajipa maswali Selunga, alama ya hatari ikawaka katika kichwa chake. Akaanza kuhisi kwamba kuna jambo nyuma yake. Mchawi anapokushindwa basi wanaanza kuropoka Na huwa anafika kipindi hata akasema siri zake bila hata kumuuliza. Maneno hayo aliyowahi kuambiwa na babu yake wa hiari yalikuwa yanajirudia katika kichwa chake. Yalikuwa anakumbuka maneno hayo Selunga. Yalikuwa anakumbuka hayo maneno yote. Mama acha bwana. Acha mama. Salama alizungumza kwa akiwa anamsukumia mama yake chumbani. Japo alipelekwa chumbani, lakini alikuwa anaendelea kubwabwaja tu. Alikuwa anaendelea kulalamika mama yake na Salama. Salama akarejea mara baada ya kumuingiza mama yake chumbani, akamfuata mumewe kiutulivu. Bali anza kuzungumza na mumewe Salama. Mume wangu, naomba umsamehe sana mama. Chukulia kwamba ni uzee tu. Salama alizungumza akiwa anamtazama mume wake kiutulivu. Selunga akaingia chumbani mwake, lakini kichwani alikuwa na jambo moja tu. Ndio, ilikuwa ni jambo moja. Ilikuwa ni lazima awe makini sana na mama mkwe wake. Alianza kupata mashaka naye. Lakini pia ilikuwa imeshajichora akilini mwake kwamba mama mkwe wake ndio mchawi wao. Alianza kujua vile. Hakujua kabisa kwamba kumbe hata mke wake Salama alikuwa katika chama cha wachawi pia. Hilo hakujua Selunga. Katikati ya usiku Bimshamu alikuwa amefura sana kwa hasira, kwa hivyo hakutaka kabisa hata kumchelewesha hata kwa dakika moja Selunga aendelee kuishi. Alikuwa na hasira sana Bimshamu. Alikuwa na hasira sana. Roho ya kumwangamiza ilimwamrisha atekeleze adhima ya binti yake ya kumtoa sadaka Selunga. Akamwamsha binti yake na kuketi chumbani kwao. Kilikuwa ni kikao ambacho kiliacha miili yao bila kuwa na mavazi yoyote. Sura zilizokuwa zinatisha kwa kupakwa masizi meusi ndizo zilizokuwa zimewapamba wale wawili, yani Salama pamoja na mama yake Bimshamu. Walikuwa wanatisha. Japo Salama yeye hakuwa tayari kabisa kumtoa kafara mumewe, lakini kutokana na shinikizo la mama yake ikabidi afuatishe. Walikuwa bizi wakiimba nyimbo zao sambamba na kufanya ibada zao katika chumba kile, lakini ghafla walipotoka katika chumba alichokuwa amelala Selunga kwa ajili ya kuchukua baadhi ya nyenzo muhimu kutokea katika mwili wake, hawakuweza kumuona, hawakumuona Selunga. Hawakuweza kumuona kabisa Selunga. Kitandani palikuwa patupu. Walijaribu kumtafuta kila kona, hata kumwangalia kichwani, lakini hawakuweza kabisa kumuona. Hawakumuona Selunga. Hawakuweza kabisa kumuona. Salama, umemficha mumeo? Bimshamu akamwangalia binti yake kwa ghadhabu huku akiwa anamwachia swali hilo. Hapana mama, mimi hata sielewi. Nilimwacha hapa hapa mbona? Mwache. Nasema kwamba we mwache. Si anajifanya mjanja. Bimshamu alizungumza kwa akiwa anajiandaa kupotea eneo hilo. Akapotea na Salama naye akapotea vile vile. Muda mchache baadaye Salama na mama yake wakatokea koridoni. Yesi anajifanya mjanja. Ngoja tuone ujanja wake utaishia wapi. Bimshamu alizungumza kwa akiwa anaikamatia vizuri karatasi iliyopo katika mikono yake. Akazipiga hatua kuelekea mlango wa kutokea nje huku Salama akiwa nyuma yake. Wakapenya ukutani, wakatokea nje ya nyumba ile na kusimama mlangoni. Mara baada ya kutoka nje ya nyumba ile, Bimshamu akaikunjua ile karatasi na kuchukua unga aliokuwa ameufungia kwenye karatasi ile. Akaanza kunyunyuzia pale mlangoni. Kwisha kazi yake. Yesi anajifanya mjanja. Akikanyaga tu hapa mlangoni amekwenda. Bimshamu alizungumza kinyosha mkono wake baada ya kumaliza zoezi hilo. Bali kwa anazungumza vile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 38 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 39 ndani ya Kijiji cha Muono.